Ndio tajiri yangu, karibu katika nyumba hii hapa. Ni nyumba nzuri ya kisasa, bei simple, bei kitonga. Na kuletea nyumba hii hapa ya nyumba ya vyumba viwili, chumba kimoja master, sebule, dining, jiko, store kwa shilingi 200,000 kwa mwezi. Hii nyumba tajiri yangu iko hapa Morogoro mjini, maeneo ya Kihonda Mazimbu Road. Tajiri yangu, tunaingia ndani, tunaanza kutazama. Hii unaoiona kwa hivi sasa ni sebule yetu, sebule kubwa nzuri na ya kisasa kama unavyoitazama bosi wangu. Nyumba ina tiles nzuri, gypsum safi, dirisha aluminium kioo. Pia kuna tenki lako la maji kwa ajili ya reserve. Tazama sebule hiyo kwa shilingi 200,000 kwa mwezi. Ni nyumba ya vyumba viwili, chumba kimoja master, sebule, dining, jiko, store, public toilet. Bei simple, bei kitonga, 200,000 kwa mwezi. Hii unaoitazama kwa hivi sasa ni dining yetu, dining kubwa nzuri ya kisasa kama unavyoitazama bosi wangu. Apartment ambazo katika eneo hili mtakuwa wapangaji watatu tu, kila mtu ana mita yake ya umeme bosi wangu. Tenki la maji ipo kwa maji yana flow muda wote. Hii ni eneo la dining. Tukikaa katika engo hii, hapa ni sehemu ya kupitishia chakula kutoka jikoni. Tunaingia katika jiko. Nyumba ipo hapa Kihonda Mazimbu Road center hapa kabisa, jirani sana na barabara. Ukitoka tu ndani ya nyumba utayaona na utatazama lami, sehemu ya kupandia daladala. Hili ndio jiko letu tajiri yangu, sehemu ya kuosha vyombo. Maji yana flow muda wote tajiri yangu. Ndani kuna tenki la maji. Nitakuzungusha kila kona na kila pande ya nyumba tajiri yangu, ili uweze kutazama vizuri na kujiridhisha. Hiki ni kistoo chako katika jiko. Nyumba ya vyumba viwili, chumba kimoja master. Okay, tuingie katika public toilet. Hii ni koda kwenda vyumbani. Hapa sehemu ya kunawia mikono katika hii ni public toilet kwa ajili ya wageni. Choo kizuri cha kisasa kama unavyokitazama bosi wangu. Kwa shilingi 200,000 kwa mwezi. Ni nyumba ya vyumba viwili, chumba kimoja master, sebule, dining, jiko, store, public toilet kwa shilingi 200,000 kwa mwezi, Kihonda Mazimbu Road hapa. Chumba cha kwanza hicho hapo. Chumba kikubwa, dirisha mbili, hewa safi. Ni nyumba ambayo ya kuja kulipa tajiri yangu. Ukija kuitazama nyumba hii, beba na pesa kabisa. Beba na pesa kwa sababu nyumba haina kipengele kama unavyoitazama. Nyumba imesimama, imesimama wima, imenyooka. Haya, tuone sehemu ya kunawia mikono, full tiles katika master yetu. Choo kizuri cha kukaa na laya chumba master cha wazee lazima kiwe na choo cha kukaa. Choo kikubwa na kizuri kama ulivyokitazama. Na chumba chetu kizuri. Tunaenda katika chumba cha pili. Mlango ulikuwa kulia kwangu ni kutokea kibaraza cha nyuma.
Chumba chetu cha pili hiki hapa, single room. Karibu sana tajiri yangu, uje ulipie nyumba hii nzuri na ya kisasa, uishi sehemu nzuri wewe na familia yako. Kichumba chetu cha pili ni nyumba ya vyumba viwili, chumba kimoja master, sebule, dining, jiko, store, public toilet, Kiunda Mazimbu Road Center. Ngoja twende na mazingira ya nje katika nyumba yetu tuitazame vizuri. Napenda kumwonyesha tajiri yangu, bosi wangu, kila pande, kila eneo la nyumba, ili naye tajiri yangu aweze kutazama na kujiridhisha. Yes, tenki lako la maji hilo hapo, kifungua hapo maji yata flow mpaka ndani. Sehemu yako ya kuanikia nguo hiyo, tajiri yangu. Mlango wa kutokea kibaraza cha kuanikia nguo huo. Pia huu mlango ni ule wa kutokea jikoni ule hapa. Karibu.